Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Nikusalimie sana msikilizaji wa 103.3 popote pale ambako unasikiliza kipindi hiki muda huu. Kipengele hewani ni ndoto ni maisha, na nitazungumza mambo machache hasa kulingana au kujibu baadhi ya ndoto ambazo watu wameniandikia mahali hapa, nami nitaangalia kwamba ninaweza nikajibu ngapi kutokana na muda ambao niko nao. Sitafundisha leo, nitafundisha ndani ya ndoto. Maana yake sitakuwa na somo zaidi ya ndani ya ndoto. Kwanza kabisa ni washukuru wasikilizaji wetu kwamba kipindi kimekuwa kikubwa, na kwa kweli nimeona watu wanaitikia na wameona kwamba kuna umuhimu mtu anapoota basi ni vizuri sana kufuatilia zile ndoto, kwa sababu ndoto nyingi ambazo watu wanaziota zinakuwa na madhara.
Kabisa.
Kama ndoto inakuwa na madhara, lakini pia wewe ukaifanyia kupuuza, basi jambo hili linaweza likakugharimu au likagharimu familia yako kwa ujumla. Nitaanza na message ambazo niko nazo hapa. Huyu anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi naota ndoto ya kuongea na simu na ndoto nyingine napigana na mtu, tena mwanamke, napigana naye sana. Sasa wewe ambaye unasema kwamba uliota kwamba unaongea na simu, katika utafsiri wa ndoto tuna tafsiri context. Tuna tafsiri context, zile mada ambayo we mwenyewe umeiona kwenye ndoto. Lakini ukisema unaongea tu na simu lakini useme unaongea nini, bado hatujapata context. Lakini swala la kupigana katika ndoto maana yake ni ishara ya kwamba una adui ambaye amejificha, ambaye anafanya kazi kwa siri. Unapoona unapigana, yule ambaye unapigana naye si mwanadamu wa kawaida, isipokuwa ni ufalme wa shetani. Maana yake ni pepo au majini ndio anajitokeza. Unaona kwamba unapigana, lakini ni watu wametuma vitu, wametuma vifaa vyao kwa sababu ya kupambana pamoja na wewe. Kwa hiyo itabidi uanze maombi maalum kwa sababu ya kuondoa huo uovu au hiyo siri ambayo imejificha. Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anasema mume wake alifariki miaka 4 sasa. Ninaota mwanaume niliye naye anaua kifaranga cha kuku cheusi. Nikamuuliza kwa nini unaua hicho kifaranga? Akasema nimeamua tu kidogo tu kidogo. Nikamuona mume, akamuona mume wake, nikasema sasa okay. Asante sana. Roho ya kuua, roho ya mauti. Unapoona mtu ambaye anaua kiumbe, sasa tunaviweka kwenye tafsiri tofauti tofauti. Maana yake kila kiumbe kina tafsiri yake, lakini zile rangi ambazo zinakuja nazo zinakuwa na tafsiri yake. Kwa mfano kuna viumbe vingi vinatumiwa na wachawi. Kwa mfano kama ni paka, alikuwa anamuua kama paka, maana yake hii tunaona ni ndoto njema. Yaani ukiota unaua paka ni ndoto njema, maana yake unamshughulikia mtesi.
Ndio.
Lakini unapoona unaua kuku, maana yake ule ni mradi. Kwa hiyo kuna shida, lakini tafsiri zaidi tutakupa nje ya mic. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe sasa. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa jina naitwa Isaya, nimeota naendesha gari ila tulikuwa tunagombania kuendesha. Ewe gari ni mahusiano. Gari ni linabeba mahusiano, linabeba kazi, lakini pia linabeba huduma. Kwa hiyo unapoona kwamba unagombania kuendesha gari, maana yake fuatilia sana mahusiano yako, fuatilia mahusiano yako. Kuna interference ambazo zipo zinazohusiana na mahusiano, zinazohusiana na kazi au na huduma. Kuna mahali fulani ambako watu ulichonacho hicho watu wanakitaka. Hatari sana. Yesu atusaidie. Unajua hii dunia ina mambo mengi sana.
Ndio.
Leo wakati nakuja asubuhi, nimefika kwenye haya mataa, naomba tukubaliane Salvatore.
Ndio.
Nimefika kwenye hayo mataa haya.
Ndio.
Haya mataa ya ambayo yanaruhusu magari mengine yanaenda posta, Mengine anakuja huko mjini. Na hapa pembeni kuna mama mmoja wale ombaomba ambao alikuwa amekaa mahali pale na watoto wake wawili.
Ndio.
Sasa wakati nimesimama kwenye mataa ili nisubiri mataa yaniruhusu, yule mama akatoa simu ya smart, yani smartphone.
Ndio. Ndio.
Yani yule ombaomba amejifunga funga na makanga yake, akatoa akaanza kuslide. Unajua, nikaona mambo ya ajabu sana. Sasa na dunia nazo zina mambo ya ajabu. Unapoona saa wakati fulani una mke wako, lakini kuna watu wanampigania, yani umeoa umeoa lakini watu wanataka kufanya nini?
Yeah.
Kukupora. Au una chako, una kazi yako, watu wanataka kukupora, wanalala kwa waganga, wanasema ile ni ya kwangu naitaka.
Kabisa.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Juma, nimeota ninakatiwa tiketi ya kusafiri kwenda mkoani. Swala la kusafiri linabeba mambo mengi sana. Ningependa kujua kazi yako kama inaruhusu kusafiri au ina hairuhusu. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa majina naitwa, asante sana Isaya. Bwana akina Isaya wana mambo mengi sana. Narudia mara pili. Hatari sana hii. Yesu atusaidie. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Margaret, nakaa Kibamba. Sasa hivi naota ndoto ila sikumbuki. Kama ukiota ndoto na ukumbuki, maana yake ni kwamba umeibiwa siri za ufalme wa Kristo. Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe, mimi naota ndoto ya okay, asante sana. Amerudia. Yesu akutendee mema. Na kushukuru kwamba unaonyesha tu kwamba unasisitiza. Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe, nimeota kulia nyoka, kulia kushoto nyoka, mbele nyoka. Anasema jina langu naitwa Sau. Sau maana yake ufalme wa shetani umekusimamia kwenye dira zote nne. Kuna uchawi wa dira ambao unaenda kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, kwenye kila direction. Maana yake wewe kila utakapoenda utakutana nayo. Na huu ni uchawi ambao unatengenezwa kwa direction kwamba kila mahali ambako utaenda utakutana nao. Kwa hiyo ufalme wa shetani umejipanga kwamba kila ambako utaenda wewe utakutana nao. Kwa hiyo ni vizuri sana ufike Kimara Temboni kwa sababu ya kuja kupangua jambo hili, ni jambo la hatari. Anasema Bwana Yesu, kwa sababu ukienda Arusha utalikuta, ukienda Mbeya utalikuta. Unajua kuna watu tu wanakimbia kimbia mkoa, anahama mkoa huu, anahama anaenda mkoa huu, lakini wale wachawi wenyewe wanakupiga kwa direction kwamba mahali popote ambapo utaenda kwenye zile pembe nne za dunia, popote ambapo utaenda wanakuwa wako na wewe. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Ezekieli, nimeota nipo na mwanangu sehemu, baadaye akaniambia okay, asante sana. Hii ni ya binafsi kidogo. Hii ni ya binafsi kidogo. Mwingine anasema naitwa Elizabeth, nimeota nimevamiwa na vibaka na wameniibia pesa. Labda niingie kwenye maandiko kidogo kuhusu ndoto za kuibiwa.
Ndio.
Elizabeth, pole sana kwamba umeota kwamba uko kwenye eneo la kazini na vibaka wamekuja wamekuvamia na wamekuibia pesa. Ndoto za kuibiwa ni ndoto ambazo zimekuwa ni maarufu sana kwa watu wengi. Kwa mfano, kuna mtu analala anaota kwamba ameibiwa godoro. Unapoona kwamba umeibiwa godoro, maana yake umeibiwa mahusiano. Au unaweza kuota, sijui kama unanielewa, umeibiwa mahusiano, lakini wakati fulani maana yake mume ameondoka au mke ameondoka.
Tunakuelewa vizuri.
Yaani wewe kama ni mwanaume ukiota ya kwamba umeibiwa godoro, ile ni tafsiri kwamba unapewa taarifa bwana, kule kitandani hakuko sawa sawa, pamevurugwa. Au mtu mwingine unaweza kuota ya kwamba umetandika kitanda lakini ukakuta kimevurugwa, ile ni ishara ya kuharibiwa kwenye mambo ya mahusiano. Lakini sasa naenda kwenye maandiko machache ambayo yanarifaa mambo ya wizi. Naenda kwenye kitabu cha Kutoka 22:2, Kutoka 22:2. Tuende kwenye maandiko kidogo tuangalie hizi ndoto za kuibiwa, ukubwa wake, madhara yake na jinsi ambavyo zinazuru watu. Unaweza kusoma.
Kutoka mlango wa 22 ule mstari wa pili.
Ndio, inasemaje?
Biblia inasema hivi: mwivi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali, naye akapigwa hata akafa, hapatakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake.
Ndio. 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 Sasa unaona dunia sasa hivi unaweza kuona kwamba mara nyingi Kuna mambo ambayo huwa yanafanyika mtaani kwamba mwizi akiiba, akikamatwa, yani akikamatwa mahali pale anaiba, basi watu wanaweza wakamshughulikia, na mara nyingi tumeona watu wanawaumiza wezi na kuwaua. Sasa kwa nini? Kwa sababu wakati wana wa Israeli walikuwa wanapewa taratibu na sheria, moja ya jambo ambalo walikatazwa kabisa ni kuiba. Unajua hii neno la kuiba inategemea foundation na sheria za nchi husika. Kwa mfano hapa kwetu tuna shida kidogo ambayo ipo kwa wezi, yaani wale viwezi wadogo wadogo wanaoiba vitu kama kuku au vitu vidogo vidogo ndio unaweza kuwakuta gerezani. Lakini ukiangalia miradi mingi sana ambayo inafanyika, unaweza kuona tu mradi umefanyika na umeenda ovyo tu na watu hawachukulii, yani hatua za kuchukuliwa inakuwa ni shida sana. Nilikuwa naangalia mradi mmoja ambao nilimuona mke wa mheshimiwa mstaafu rais wa zamani hapa, Mheshimiwa Kikwete, mke wake alikuwa anazungumzia kuhusu daraja fulani, sijui kama uliliona. Alikuwa anazungumzia daraja fulani. Sasa hili daraja ye mwenyewe mke wa mheshimiwa rais, maana yake tunazungumzia Salma Kikwete, alikuwa anazungumza, anasema yeye aliona kwenye mtandao ya kwamba kuna mwandishi ambaye amerusha hiyo taarifa kwenye mtandao ya kwamba watoto wanapata shida kuvuka mahali pale. Akasema imekuwaje wakati mimi nilipata hilo tatizo na nilienda nikapata milioni 100. Na zile milioni 100 kimsingi alivyokuwa anaelezea mwenyewe ya kwamba zilikuwa kwa ajili ya huo mradi wa daraja.
Ndio.
Lakini lile daraja ukiliangalia ni mbao tu zimefungwa fungwa, yani chuma imefungwa huku ikafungwa huku, alafu mbao mbao zikawekwa wapi? Hapo katikati. Alafu watu wakaanza kuvuka hapo juu, sehemu ya hatari sana. Alafu baada ya muda zile mbao zikaanza kuporomoka.
Ndio.
Sasa mke wa mheshimiwa yuko nyumbani huko anaona kwenye mtandao bana, imekuwaje hii daraja?
Hii imekaaje? Yeah.
Maana yake ni hali ya kutokuwa na uadilifu katika utendaji wetu. Sasa wao wana wa Israeli walipewa tahadhari kubwa kwenye mambo ya wizi. Na hapo kwenye huo mstari wa mlango wa 22 mstari wa 2 anasema kwamba endapo huyu mtu atakuwa katika hali ya kuiba na akakamatwa na watu wakampiga wakamua ndani ya kwenye mlango, basi watu wale ambao walifanya jambo hilo hawatakuwa na hatia kwenye damu, kwenye nini? Kwenye damu.
Kwenye damu.
Lakini sasa ni tofauti kwa sababu sheria za nchi zinakataza na jambo hili halifai. Kwa maana nini? Kwa maana huyu ambaye ameota kwamba anaibiwa, maana yake ametumiwa damu ambayo yenyewe imeshajiweka kwenye eneo la kwamba hahitaji tena hatia. Maana yake kuna watu, kuna upinzani ambao upo katika ulimwengu wa roho ambao ni damu iliyochafuka. Maana yake unapoona Biblia imeandika damu yake haina hatia, maana yake ni damu ambayo imeshaondolewa kwenye listi ya damu. Sasa nenda pale mbele kwenye hiyo hiyo Kutoka 22:7 7 mpaka 8, 7 mpaka 8. Tunaangalia ile wizi, roho ya wizi. Huyu anasema kwamba ameota kwamba ameibiwa na vibaka amemuibia alafu akakimbia. Hebu nenda kwenye hiyo Kutoka 22 alafu 7 8. Ndio.
Biblia inasema hivi, Kutoka 22 ule mstari wa 7.
Ndio. Ndio.
Mtu akimpa mwenziwe amana ya fedha au vitu vingine amtunzie, na vitu vile vikaibwa katika nyumba ya mtu huyo, mwivi akipatikana atalipa thamani yake mara mbili.
Ndio. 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 Double. Sasa unajua kwa nini unajua kwa nini kwenye mahakama hizi mahakama wakati tunaendesha wakati wa kuendesha kesi kuna eneo ambalo kuna kesi nyingine ambazo wanakuambia tunakupiga faini, lakini pia usipoweza kulipa faini unaenda ndani.
Ndio?
Lakini nyingine inasema tunafanya nini?
Mstari wa 8.
Nisikilize. Nyingine tulia. Nyingine nasema, sheria nyingine nasema
Ndio.
nafafanua hizo sheria.
Sawa.
Nafafanua hizo sheria. Nimesema kuna sheria mbili. Moja, mtu anakupiga faini sawa sawa, na kifungo hapo hapo, na nyingine anakupiga faini au ukikosa ile faini unaenda ndani. Ndio hii ambayo inasema mahali hapa. Kama mimi bwana nimekupa kitu changu, sawa sawa.
Kabisa.
Napokupa kitu changu niwekee, lakini kile kitu kikaibiwa. Kinapoibiwa, yule mwizi ambaye ameiba hicho kitu au hicho kifaa atatafutwa. Akikamatwa atalipa mara mbili. Maana yake ndio ile unaambiwa kwamba analipa fine. Analipa nini? Mara mbili. Sasa hebu nenda kwenye mstari wa 8 unasemaje?
Mstari wa 8.
Ndio.
Mwivi asipopatikana, ndipo mwenye nyumba atakaribia mbele ya Mungu, ionekane kwamba si yeye aliyetia mkono na kutoa vyombo vya mwenziwe.
Mwizi asipopatikana, ndio. Yaani maana yake ni kwamba huyu mtu ataenda kufanyiwa apizo maalum ya kwamba bwana, mimi kweli umenipa kitu fulani nani chombo chako, lakini sio mimi ni ambayo nimeiba. Kwa hiyo atafanya maapizo fulani, na ile apizo litakuwa limemweka nini? Limemweka kuwa salama. Maana yake hapa anazungumza habari ya utetezi wa chombo ambacho kimeibiwa kwenye mikono ya kwako. Yaani tofauti, nazungumza habari ya sheria ambazo zipo zinahukumu watu. Maana yake tumekupa chombo lakini kimeibiwa. Sasa wewe utafanya nini? Maana yake huyu mwizi utashirikiana wewe, maana yake wewe ndio utakuwa shahidi wa kwanza kukitafuta, na endapo akitapatikana basi wewe utaapizwa, utafanywa maapizo kama kweli au maana yake utatoa ushahidi wa kutosha kwamba wewe ukuhusika na jambo hilo, na kama ukuhusika basi utakuwa uko huru. Hebu nenda kwenye Ayubu 24:14. Nazungumza habari ya kabla ya Ayubu tuenda kwenye Torati 24:7. Tunazungumza habari ya mwizi. Mtu huyu binti amelala, akaota ya kwamba vibaka wameenda ofisini kwake wakamwibia pesa. Namba moja tumeona ya kwamba kuna watu wa kushughulikia, yani ni wa kushughulikia. Unapoota kwamba unaibiwa, sasa na kitabu cha Kutoka 22:2, maana yake lazima uingie kwenye ulimwengu wa roho, uwashughulikie wale ambao wametumwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu si kwamba wanakuibia tu material, wanakuibia pia neema yako, neema ya Kristo au neema yako ambayo Mungu amekupa, au taa yako au kipaji chako kinaondolewa. Sasa nenda kwenye Torati 24:7 inasemaje?
Torati, Kumbukumbu la Torati ule mlango 24 mstari wa 7.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi: mtu akionekana anamwiba nduguze
Ndio. Mtu akionekana akimuiba ndugu yake
mmojawapo katika wana wa Israeli,
mmojawapo katika wana wa Israeli, akamfanya kama mtumwa,
akamfanya kama mtumwa au kumwaza, na afe
ndio, au kumuuza, ndio, ndio,
na afe mwivi huyo.
na afe mwizi huyo. Maana yake ni nini? Maana yake Biblia inazungumza habari ya kuibiwa kwa nani? Kwa watu. Sasa kwenye eneo bwana la kuibiwa kwa watu, kuna watu ambao, kwa mfano huyu dada sijajua, kuna watu ambao wanaishi na watu. Yaani kuna vijana wameiba watoto wa watu. Yaani kuchukua msichana wa mtu na kukaa naye ndani, ulipi mahari, yaani hujawahi kulipa mahari, wala hujui kwao, wala huifanyi chochote, wala hamna bidii yoyote ya kwenda kujitambulisha. Maana yake ni kwamba sisi kule kwetu kwa asili ni kwamba unapochukua binti wa mtu kwa maana ya kumuoa kile kinguvu, anasema kumuiba, basi kesho yake inabidi wazee waende waseme bwana, kijana wetu ameiba binti yenu. Na kama ameiba wanapiga faini, wanapeleka ng'ombe na vitu kadha wa kadha, alafu ndio wanakaa sasa wanajadili kuhusu habari ya mahari.
Ndio.
Sasa kuna watu hapa mjini hata sasa hivi tunazozungumza, kuna baba hapa watanichukia sana, lakini wameiba mabinti za watu. Umeiba mbinti wa watu, umekaa naye, hujamlipia mahari. Sasa huyu mwanamke yeye akilala na anaita kuibiwa tu, sio kwamba umeibiwa, ushaibiwa. Maana yake kama unamchukua alafu hujamlipia mahari wala hujafanya taratibu zozote, maana yake umemuingiza kwenye utumwa. Sijui kama naeleweka vipi.
Unaendelea vizuri sina.
Hebu rudia huo mstari. Wazee wanaiba, vijana wengi sana saa hizi wamekaa wameshatengewa maji ya kuoga.
Kumbukumbu.
Wewe hujalipa mahari, unataka maji ya kuoga ya moto. Kweli una akili ya namna gani? Yaani anataka maji ya moto, anataka na tengenezewa ugali wa samaki, na anapiga kabisa kibesi kwamba bwana aandaliwe.
Andaliwe vizuri
Na huyo mwanamke akichelewa inakuwa ugomvi kweli kweli, bwana umetoka wapi?
kabisa.
Huyu mtu jamaa ameiba lakini amekuwa na nguvu. Yaani huyu ni mwizi lakini amekuwa na nini? Amekuwa na nguvu na mamlaka. Hebu soma huo mstari. Hii ni mtu hapa Biblia inazungumza habari ya mtu kuiba mtu, kuiba mtu na kumfanya mtumwa.
Kumbukumbu la
Maana yake kama unamchukua mwanamke unakaa naye na ufanye chochote, na haya makabila yote anajua, makabila, mila na desturi zote najua. Ni sawa, yani unapomchukua mtoto wa mtu bila kutumia taratibu, maana yake umemuiba.
Kabisa.
Umechukua binti wa mtu, maana yake umemuiba.
Ndio.
Lakini pia unapomuiba ukaanza tena kumtumia, maana yake unamfanya mtumwa.
Hebu soma hapo.
Msikilizaji, tunasoma Kumbukumbu la Torati 24 ule mstari wa 7.
Ndio.
Mtu akionekana anamwiba nduguze
Mtu akionekana anamuiba nduguze
mmojawapo katika wana wa Israeli,
mmojawapo katika society ya Israeli, kwa sababu wale Israeli makabila yote 12 wale wanaoana, lakini wanasema wote ni ndugu. Maana yake sisi wote ambao tumemwamini Yesu Kristo, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Ndio.
akamfanya kama mtumwa au kumuuza, na afe mwivi huyo.
Ndio. Ndio. Maana yake ni kwamba watu wameuzwa. Na sasa hii ni jambo la hatari, kwa sababu Biblia inatoa maamuzi mabaya juu ya mtu huyu. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye ameweka binti wa mtu ndani, naomba kesho kalipe mahari. Naomba kesho kalipe mahari. Mimi ninajitolea kuwa mshenga, yani nitakuwa mshenga hata kama kuna ndoa elfu ngapi, 10,000, nitakuwa mshenga wa hizo ndoa.
Kabisa.
Watu walipe mahari waoe. Waache kukaa na watoto wa watu ndani bila kulipa mahari.
Kwa halali.
Mmeshazalisha. Unajua kumzalisha mtoto wa mtu alafu umemtupa tu hapo, vitu vya ovyo sana najua.
Hey.
Vitu vya ajabu sana. Haya, twende kwenye kitabu ya Zaburi. Nazungumza habari ya ndoto ya nini? Ya kuibiwa. Huyu amesema anaibiwa. Kuna sio kuibia is not only material, hata watu wameibiwa. Yaani ukienda ukaanza kugonga kwenye nyumba za watu, kuna mabinti wameibiwa. Wako humo ndani kwenye nyumba. Wako humo wametulia. Na ubaya sana kuna wanaume nao wanaibiwa. Yaani leo atakuwa yuko Oysterbay kaibiwa kawekwa hapo. Kuna mama mmoja alicharuka. Anasema unakaaje na binti yangu bila mahari, bila chochote, wewe unapata raha tu hapa.
Yako yes.
Unajua gharama ya kumtunza mtoto wewe? Unajua masomo wewe? Unajua kumtunza mtoto ni gharama sana.
See. Kabisa.
Mpaka mtoto anasoma mpaka anamaliza anakuwa mtu mzima. Alafu wewe unajichukulia tu unakaa naye kimya. Acheni mambo ya masiara. Haya, Ayubu 30.
Ayubu 30 mstari wa ngapi?
Ndio. Wa kwanza mpaka wa 5.
Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndio. Huyu Ayubu anazungumzia mambo hapo, tunazungumzia habari ya mwizi, ndoto ya mwizi tu. Tunafafanua, ndio.
Msikilizaji, tunasoma Ayubu 30 mlango wa 30 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ayubu 30, Ayubu 30 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ndio.
Ndio. Biblia inasema hivi: lakini sasa hao walio wadogo wangu hunifanyia mzaha,
Inasemaje? Ndio. Walio wadogo wake, maana yake tunaposema mtu ni mdogo wake hatuzungumzie umri, tunazungumzia hela. Yaani wewe mzee kama una miaka 60 alafu hauna hela, akija mtoto mwenye miaka 40, hiyo Biblia ndio inatambua huyo ni mdogo. Yaani wewe mwenye 60 wewe ndio unakuwa mdogo. Hebu endelea kusoma utaona tafsiri kamili. Ndio.
ambao baba zao niliwadharau hata kuwaweka na mbwa wa kundi langu.
Ndio. Yaani huyu ni Ayubu anazungumza kwamba kuna baba ya hawa jamaa, Ayubu mwenyewe aliwadharau mpaka akawaweka kwenye grupu moja pamoja na mbwa. Kumbuka kwamba Ayubu alikuwa na wanyama, alikuwa na mifugo. Sasa anazungumza hawa jamaa hawakuwa na hela, hawakuwa na nini?
Hela.
Akawa grupu akaweka sawa sawa kwenye kundi moja sawa sawa na mbwa wake. Anasema nini?
Mstari wa pili.
Maneno magumu sana hayo. Tafuteni hela. Endelea. Ni Biblia inasema, sio mimi. Ndio.
Mstari wa pili unaendelea kusema, naam, uwezo wa mikono yao utanifaa nini?
Ndio.
Watu ambao nguvu zao zimekoma.
Maana yake nguvu, yani uwezo wenu utafanya nini kama hiyo nguvu zenu zimekoma? Hamna nguvu tena. Ndio.
Mstari wa 3, wamekonda kwa uhitaji na njaa.
Ndio. Maana yake watu wengine wanavyoona kwamba miili yao ilivyo, ile sio kwamba ni mwili wake. Kuna watu wana miili mizuri sana. Wana body structure nzuri sana. Hata wanawake wengi wana miili mizuri. Kuna ambao wana miili mizuri sana, lakini kwa sababu huyo baba hawezi kumtunza. Wewe mwanamke unafikiri utakula kiporo utakuwa na shape? Huwezi kuwa na shape. Mwisho utaanza kuuliza kwenda gharama za kwenda Mloganzila. Na hiyo gharama ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Usihangaike.
Nimeiona ni kubwa.
Usihangaike. Unajua Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo inakataa mafuta kwenye mwili. Hapa tu ndo naona watu wamependa hii mambo, na hii ni ya kitu ya ajabu sana. Tuendelee mbele.
Mstari wa 3 unaendelea kusema, wamekonda kwa uhitaji na njaa, uguguna nchi kavu penye giza la ukiwa na uharibifu.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Mstari wa 4, Hung'oa mboga ya chumvi kwenye kichaka, na mizizi ya mretemu ni chakula chao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 5.
Ndio.
Hufukuzwa watoke katikati ya watu, wapigia kelele kama kumpigia mwivi.
Ndio. Maana yake anazungumza habari ya uhitaji. Sawa sawa, ni mtu ambaye anafukuzwa kama vile mwizi. Maana yake unapoona mwizi anakuja kwako, maana yake anakutengenezea umasikini. Na madhara ya umasikini, yani ile roho, ile ni spiriti. Unapoona wezi wanakuja kwako, ile ni spiriti. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa apambane na ile spiriti, kwa sababu ile spiriti, ile roho ndio inaleta huo mstari wa 5. Sijui kama unanielewa.
Nakupata vizuri sana.
Kuna watu leo wanafanana kama wezi, lakini ukweli ni kwamba Mungu alikuwa amewapa hatima kubwa sana, lakini wamefanya vile walivyo kwa sababu kuna roho ilitumwa juu yao na ikaharibu kila kitu. Zaburi 50:18. Leo nasoma maandiko. Watu wanasema, oh bwana njoo bwana unazungumza sana, hebu tupe na maandiko kidogo. Leo mimi naweza nikawapa kwenye ndoto moja, naweza kukupata maandiko 30. Twende.
Zaburi
50:18.
50:18, Zaburi ya 50 ule mstari wa 18.
Zaburi. Ndio.
Biblia inasema hivi: walipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Inasemaje? Ehe. Maana yake mwizi anakuwa kwenye klasi ya mzinzi. Maana yake ni nini? Huyu ambaye anaona hii habari kwamba anaibiwa, ukitoka ukienda kwenye uzinzi, maana yake unaibiwa nyota yako. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unaibiwa, lakini maana yake ni kwamba ulienda kuiconnect nyota yako kwenye hiyo roho na hiyo ikaondoka. Kwa hiyo huwezi kuwaona watu wanakuja kukushambulia, lakini ile roho ambayo uliconnect maana yake inaruhusu wewe uibiwe neema yako. Asante sana. Mungu akipenda tena kesho nayo ni siku.